Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
TV. Hapa nipo na shabiki wa soka ambaye amekuja amevalia uzi wa Mwananchi, uzi wa Yanga. Bila shaka atakuwa ni shabiki wa Yanga ambaye amekuja kuwafuatilia watani zake wa jadi Simba katika mchezo huu wa leo dhidi ya Vipers. Brother, mambo vipi?
Mambo poa, naitwa Baba Rabiati. Leo nimekuja kuangalia Simba anacheza kimataifa. Kwa kifupi, adui muombe njaa. Unajua mimi washabiki wa Simba inabidi tuombeane mazuri kimataifa, lakini mimi naombea vizuri kimataifa, wao wananifinya tu, wanaambia upigwe hizi mechi zilizopita. Kwa kifupi, mimi hii mechi leo anasuluhu. Simuombei mazuri mimi. Bali kama ni hujumu uchumi na hujumu uchumi kimataifa sawa, lakini mimi roho yangu mimi naomba leo iwe suluhu. Ili yani iwe suluhu, afu mimi mtu kesho mimi nampiga mtu goli moja. Biashara imeisha.
Lakini brother, unawaombea mabaya Simba ambao wao wanawakilisha nchi katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika na Yanga wako katika kombe la shirikisho. Unadhani hii inaingiliana?
Nikuulize swali, wewe ukikuta mtoto wako kapigwa na mtu, na wewe mtoto utampiga umpige? Mimi nawaombeeni Simba mazuri, lakini wao wananiombea mabaya. Kwa hiyo na mimi nageuka, hii mechi watasuluhu.
Wanasuluhu. Kwa nini wasishinde au kwa nini wasifungwe wasuluhu?
Unajua ni nini? Simba mpira hawana, Simba wanacheza kimazoea. Tukiangalia beki sasa hivi wameanza kuzeeka. Mshambuliaji hawana, Chama anajitahidi. Manula sasa hivi anaanza kupoteza. Kwa hiyo Simba anachokifanya nje na ndani na mng'ao kimataifa, inabidi kikosi chote cha Simba wakiteue, wasajili upya. Kama mimi nilivyofanya miaka mitatu iliyopita, waliona. Simba sasa hivi kikosi cha Simba cha kipindi cha Kagere, sio kama nakumbuka, ndio kilikuwa kikundi. Sasa hivi hakuna kitu kuishi, hata Kandondo Cup wakikomaa wanamuweka Simba.
Lakini sasa hivi wapo washambuliaji kama Moses Phiri pamoja na Jean Baleke wanafanya vizuri ba.
Hamna kitu, wao ni wazuri lakini wako kwenye kwa wabovu. Yaani Simba wapo wazuri lakini wengi ni wabovu. Tukiangalia Sakho, sasa hivi Sakho hamna kitu, Kibu anapoteza. Tukiangalia sui nani Onyango hamna kitu. Simba sasa hivi hamna kitu na tunaendelea hivyo kwa hivyo hivyo. Na wachukui ubingwa mpaka mimi nizeke, niote mvi.
Umesema kwamba Simba wana kikosi kibaya na unaweza ukaniambia unawaona wapi katika michuano hii ya Klabu Bingwa barani Afrika? Wanaweza wakafikia wapi?
Simba kama Simba naona mwisho wake ni leo. Leo lazima wasuluhu. Wakienda kule wapi walipotea watasuluhu, watapigwa, watatoka, alafu sisi Yanga wababe ndio tutabaki.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time yako, asante sana.